Ayoma TV leo ndo ile siku ya fainali ya ligi ya wanawake ukanda huu wa CECAFA. Fainali inakwenda kucheza Simba Queens dhidi ya She Corporate ya kule nchini Uganda. Baada tu ya Simba Queens kumtoa AS Kigali, leo wanaenda kucheza dhidi ya She Corporate ya Uganda kwenye fainali hii ambapo bingwa ataenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kule nchini Morocco. Watu wa Simba Queens, mashabiki wa Simba, wamama wote, wadada wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanatoa support.
Makwini wa zamani. Makwini wa zamani tupo kwa ajili ya Simba Queen ya sasa hivi.
Mmejitokeza.
Tumejitokeza kwa wingi na tupo tayari kuisupport timu yetu. Na
Mmekuja mapema, mechi ni saa 1.
sahihi kabisa. Sisi ni wadau wa soka na sisi wapenda mpira na sisi tunaipenda timu yetu ya Simba Queen. Siku zote kitu kizuri lazima kiongezewe na watu wazuri. Kwa hiyo sisi timu yetu inapofanya vizuri na sisi tunazidi kufarijika. Kwa hiyo sisi tumekuja mapema toka saa 4 tuko hapa. Tunasubiri kuchukua kombe la ubingwa wa CECAFA.
Vipi, mnachukua mbele ya She Corporate ya nchini Uganda?
Kama wao mashii watakutana na mashis. Kwa sababu sisi lazima watu wachukue kombe. Yaani ukituona mpaka sisi tumekuja saa hizi, basi ujue tayari watu tushajipanga na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunachukua kombe leo.
Kunaonekana kabisa nguvu kubwa imewekezwa kwenye upande wa Simba Queens. Vipi vilabu vingine navyo kufanya jitihada kufanya kama hichi ambacho nakifanya? Msimu uliopita mliishia hatua ile ya makundi, lakini sasa hivi mpaka nusu fainali hii.
Au unajua siku zote kila kitu kina mipangilio yake. Sisi viongozi wetu wa klabu ya Simba wako vizuri na wana mipango. Sio hii tu, wana mipango endelevu. Na ndio maana tulijipanga siku nyingi na timu iliandaliwa siku nyingi, na ndio maana unaona kwenye Tanzania timu mbili tu. Simba ya wanaume na Simba Queens ndio wao ambao wanakwenda kimataifa zaidi. Na kwa sababu ni mifumo ya klabu yetu ambayo imejipanga toka siku nyingi, na ndio maana matokeo na matunda yake yanaonekana.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanadhani kwamba labda pengine Mohamed Dewji hajabezi sana kwenye upande wa wanawake, yupo kwenye soka la wanaume. Unawaambiaje kuona matunda haya mpaka sasa hivi inaenda kucheza fainali ya CECAFA?
Siku zote ndio maana kama nilivyotangulia kusema kwamba mipangilio na mifumo ya klabu husika ndio inaosababisha matunda yaonekane. Sasa Mohamed Dewji yeye ameangalia mifumo yake, alijipanga kwamba aangalie Simba Queens, aangalie Simba wanaume kwamba anahitaji nini, na mpaka sasa hivi sio anahitaji hili ambalo litapatikana tu leo, anahitaji afike mbele zaidi, na sio yeye, mpaka sisi washabiki na wanachama Simba Sports Club tunapenda maendeleo zaidi ndani ya timu yetu.
Unaondoka nalo leo?
Leo tunaondoka nalo afu mapema sana. Yaani mapema sana. Mapema sana, naongea kwa mara ya tatu, mapema sana tunaondoka na kombe letu. Mwali lazima tuondoke naye. Sisi ndio makwini wa zamani.
Unaombeje mtani kule?
Mtani yeye kwa sababu hana timu. Manake mimi nahesabu hana timu kwa sababu hayuko kwenye mashindano yote. Hayupo kwenye mashindano ya wanaume, hayupo kwenye mashindano ya kike, labda tu kwa sababu ndo sasa hivi kidogo amebebwa bebwa, ataingia kwenda kunusa kama kawaida yake, ananusa alafu anatoka anawachia wenye mpira wao.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pengine ile unstoppable ihamishwe na huku jamani,
Haiwezekani. Ihamishe upande gani?
huku kwa wakike zaidi.
Itaingia kwa sababu ishaingia, kwa sababu jinsi unavyoona leo sisi watu wa kuondoka tu. Hapa tulipo wenyewe tarehe 8 Mwenyezi Mungu akijalia heri tunaondoka Malawi.
Morocco hiyo ya wanawake.
Na wanawake tunaondoka Morocco hiyo. Tunapaa maneno Morocco na Simba Queens.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, hizo ni tambo za shabiki wa Simba na anajiita Bibi Simba, Simba Queens wa zamani.
Bibi Simba. Ndo mimi. Naam, Bibi Simba, Simba Queens wa zamani mpaka sasa hivi tunaniona bado nina miaka 16.